Mimi ni ya kwangu, One Love ya kwake, Dorcas ya kwake, Cute Maria, Sama, Dion, Marcus. Kuna watu wameanzisha hizi movement 7, 10, 15 years ago. Sisi wengine tumekuja tunabeba pale walipoishia, na sisi we will go, watakuja watoto wetu na wadogo zetu watabeba tulipoishia. Kuna watu wataingia miezi 6 3, they will back down, lakini kuna watu wengine watainuka, watashika pale ambapo wengine waliacha, and that's how it is. So there's no ownership. Hakuna mtu kiongozi, hakuna mtu bora kuliko mwingine, na hii movement haina rika. Kila mmoja anatakiwa kumheshimu mwenzie. Alikuwa na miaka 50 anatakiwa kumheshimu mwenye miaka 15 anayepambana, na mwenye miaka 15 anatakiwa kumheshimu mwenye miaka 60 anayepambana. Lakini haimaanishi eti age iwe ni kigezo cha mtu kukaa na kusema kwamba yeye ni bora au yeye anatakiwa asikilizwe, anatakiwa afanye hivi. Haiko hivyo. Kwa hiyo tuko pamoja, na mimi kama Sama alivyosema hapa, tunatakiwa tuwe pamoja.
Sawa sawa, wote kama comment ulivyoziona wamesema adui yetu sisi ni CCM, wala sio sisi.
Exactly.
Sisi wote ni wapambana, tunapishana kauli tu, lakini lengo letu ni moja.
Exactly.
Kwa hivyo awe na amani na nyinyi muwe na amani upande kwao. Tumegawana tu majukumu, lakini lengo letu ni moja.
Exactly. Sama kuna kauli yake moja alisema Sama kuna kauli yake moja alisema kabla sikuunmute hapa, alisema kwamba sisi adui yetu mkubwa ni CCM, na kwa mfano sisi tunaweza tukakaa hapa, mimi Sama naweza tukapanda kwenye live ya Sama, lakini Sama yeye hapendi kusikia naenda kumchoma mtu kisu, sijui chinja chinja, sijui nini, lakini lengo letu ni moja, ila kwenye ile live sio vitu vya kuzungumzia, tunatakiwa tuheshimu.
Mtu akiamua kupanda huko aje upande wa huko.
Lakini mi nikija kwa One Love, si shwari tu hapa, mi naweza nikasema tu, yani mi nikimkuta Mwafrika yeye naenda kumkatakata miguu.
Yeah. Lazima afuate protocol. Protocol ya live lazima ifuatwe. Kama amekuja huko anajua hapa
Exactly.
Kuna jambo moja ningependa niliongelee jamani, ndugu zanguni.
panaruhusu.
Sawa, sisi sote na tumeona hapo watu wamecomment kwamba tunampenda kaka Sama na tuko tayari kuwa naye na hatutaki mambo ya kutenganishwa, lakini lazima tuwe makini sisi ambao watu tunafunguaga hizo live. Usiruhusu mtu anakuja hapa na mdisrespect mtu. Kuna watu wengine wanapanda kwenye hizi live anamtukana Sama, anafanya nini, na wengine tupo tu hapa tunaangalia au wengine wanachangia. Kwa hicho kitu hakitakiwi kiruhusiwe kabisa yani.
Thank you.
Mtu akipanda hapa kwa ajili ya kumsema mtu mwingine hatutaki. Sisi hatuko hapa kwa ajili ya kudisrespect watu au kusema watu. Tuko hapa kwa ajili ya kuangalia muafaka ni jinsi gani ya kufanya ili taifa letu liweze kukombolewa. Asanteni.
Thank you, Sam. Thank you.
Marcus, pia nilikuwa na ushauri mmoja.
Yes.
Mpigie makofi huyo, mpigie makofi huyo.
Ikiwezekana
Vipi bana? Na vinanda ikiwezekana, au vinanda hauna wewe eh?
Yeah, tunakusikia Marcus. Yeah. Yes.
Nilikuwa nasema ikiwezekana tuwe na muunganiko na maombi wote, yaani iwe sheria kama marufuku kwenye live yoyote mtu kupanda pale juu kumzungumzia mtu,
Vinanda hauna vile vyetu vile ten, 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 ten. Ah, unogeshi live wewe.
Sawa sawa.
yaani hiyo iwe marufuku.
Ya, ndio hicho nimetoka kuongea hapo sasa hivi. Eh. Yaani hatuko hapa kwa ajili ya
Mm.
Kwa hiyo iwe sheria kabisa, hii iwe sheria,
kuzungumzia watu.
Yes.
marufuku mtu yoyote kupanda kwenye live kwanza kumzungumzia mtu, sio Sama peke yake, mtu yoyote, awe Trump
Kabisa.
Yeah.
awe ya Mkomba awe nani, marufuku, marufuku mtu kupanda kumzungumzia mtu.
Ndo nimeongea hicho kitu kwa wote, mtu yoyote. Yeah.
Sawa sawa. Mi naona hili Sama tumelimaliza.
Asante.
Sijui kuna mtu mwingine amefungua live labda
Nadhani
Yani
tumuunganishe.
nani systematic unanisikia nadhani. Yani
Atamalizie Sama ifungulie sasa na moja ya msingi.
yani sio tu kumzungumzia mtu, hata ukiona kuna viashiria vya kuinanga live fulani, umenielewa? Huyo mtu sio mwenzetu, umeona?
Yeah. Sawa sawa.
Kwa sababu live sasa hivi ambazo zinakuwa zina nguvu iko hiyo ya Nuruvaz au Markisi, One Love, Lioness na huyu ndugu yetu aliyepata matatizo Malcolm. Inatakiwa tuziweke tuzi protect kwa sababu hawa UVCCM wamekuja na gia ya kuzisambaratisha live zote ambazo zinakubalika.
Sasa na hawatoweza sasa.
Naweza nikawapa mfano, naweza nikawapa mfano jana
Do you have any batteries? Do you have any batteries?
jana Marcus na kazunguka kwako, umeona jana kuna dada mmoja alifungua live hapa anaitwa Cutie, nadhani Cutie Mtanganyika, nadhani sijui, nimesikia kama sauti yake iko kwa One Love.
Kate Maria, yeah, Kate Maria.
Ndo mimi hapa, ndo mimi niliotoa hiyo kwamba tuwe na respect, nipo hapa.
Ehe, jana alifungua live akawa anapiga miziki ya gospel, nikamkuta pale kwa sababu ni mimi nimeshakuwa familia, nikamuomba, naomba nipande hapo tukiwashe. Nikapanda kweli, tulikuwa wawili mimi na yeye kweli, tukakitembeza pale.
Tukakiwasha tukakiwasha, wakafika watu kama 280 wakaja kama kawaida yao UVCCM. Hii ndio iliyonifanya mimi mpaka nikasema kuna namna, ndio iliyonifanya mimi nije niunganishe hizi live kwa sababu hiyo. Tukifika 280 wakaja wengi pale chini. Sasa hawafurahii kile kitendo, huyu katoka wapi huyu mpya naye napata watu wengi namna hii. Wakampiga block yule binti huyo huyo anayeongea, wakampiga block, wakampiga block, wakambani nani yake, mi sijui wala ile, muulizeni. Ndio mimi na yeye mwenyewe akakiri akasema, ah, kaka Sama, kumbe hata yale niliyoyapanda kwenye live siku zile kusema kwamba tuzishushe live, kumbe sio wenzetu, ni UVCCM hao wanaokujaga shusha shusha live, wanaumia kweli kweli. Yaani namna mnavyokuwa mmepata watu hivi, kama wewe saizi una 500, wanaumia kweli kweli. Ukiona mtu yani ni kama vile mtu ambaye anachomwa na mkaa ule wa moto kwenye ngozi, wanapata maumivu, hasa malaivu fulani fulani, nadhani unayajua Malkiz, wanaumia kweli kweli. Kwa hiyo tusiwape muda saizi, tuelewaneni kama hivi saizi tumeshapatana hii live moja bado ya Leones na bado ya yule Cecilia, zote nne tushikaneni, ila tuwe na kitu kimoja, adui yetu ni CCM. Lakini ukikuta huyu anaongelea fyeka panga, toa ubongo, it is okay, msimlaumu, mwache atambae. Lakini unajua bana, mimi leo na hamu ya kwenda kutoa kichwa cha Mafere, ngoja nikazungumzie kwa nani? Kwa One Love. Najikita pale napanda bana Mafere, mimi leo mgeni wako kichwa nakiondoa. It's okay, Ukatazwi. Mimi leo naenda kwa Marikisi pale na pale, ngoja nikapige nondo pale, nitoe na kodi ya chooni pale, kwamba ukijifungia chooni ukaachia mzigo na hiyo, unajua hapa ni kwake, unaona leo ngoja ni, yani, lakini mlengwa awe nani?
Sawa sawa. CCM.
CCM.
Sawa sawa.
Basi kama kuna mtu afadhali amekuja Leones amekuja huyu hapo, labda mngemsikiliza na yeye.
Lioness amekuja lakini
Mimi nazima mic.
sasa niwaambie na upande wa pili One Love na wengine hapa kuna Lioness amepanda hapa. Sasa tumpe nafasi naye a wind up ili tuendelee na hoja ya msingi.
Haina shida, haina shida.
Alright guys, thank you. The Lioness, karibu sana.
Asante jamani, mi nilikuwa nimelala, nimepigiwa tu simu hapa, njoo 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 WhatsApp, nilikuwa sijui nini kinaendelea. Sasa ndo nilikuwa nasikiza sikiliza hapa kidogo, yaani nimepigiwa simu sana kweli kweli, sijui nini kinaendelea.
Yeah, briefly nafikiri Sam anaweza kukueleza vizuri, lakini tu kiufupi ni kwamba tupigie simu and tumejaribu kuconnect live zote, host wote ambao wanaendesha hizi live za hizi harakati, kwa pamoja tuweze kushikamana, tuweze kuwa na umoja, kusiwe kuna ule utengano ambao unajaribu kutengenezwa na adui. So uzuri na wewe umefika hapa, tuna One Love na watu wengine wako huko, beautiful people, brave soldiers wako upande huu wa pili kwa One Love, na wewe upo hapo, mmoja wa host ambao unaendesha live na wengine wengine wapo hapa, sio comment sections.
Yes,
Yeah. So wewe sijui what you have to say about that.
sawa sawa. Aise, mi nimefurahi sana kusikia hili kwa kweli, yaani nimefurahi sana, naona siku zote.
Pigie makofi kwanza basi. Host na wewe hujui kunogesha live mavinanda vinanda, hujui kuumiza roho watu. Yaani mimi ndio maana wananichukia mimi, naumizaga roho. Piga mavinanda vinanda nini, unakaribisha mgeni. Anyway, tuendelee tu kwa sababu live sio
Yeah. Lioness, nafikiri unge wind up kwa sababu huku kulikuwa kuna hoja, kuna nini mjadala unaendelea. Kwa hiyo I think we wind up real quick ili watu waweze kupata nafasi ya kuendelea na mjadala.
Aise, mi nimefurahi sana kuhusu hili, yaani inaonekana ni kiasi gani, mi naweza kusema tu ni Mungu, kwa sababu yani hii ni nguvu ya Mungu na Mungu ana msukumo fulani tu hivi, sisi wenyewe hatuuoni kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kadri siku zinavyokwenda tunapata njia na mbinu na namna ya kufanya nini, ya kushinda. Kama kuna nani alisema hapa, kuna mtu, lengo letu sisi ni moja. Jamani, tufikirieni malengo. Sisi wote tu madhaifu, hakuna aliyokuwa perfect, lakini tukazanie hili hili lengo letu limoja, umoja na mshikamano ndio kila kitu, asikwambie mtu. Na mimi imenipa faraja sana kwa kweli, yaani pamoja na uchovu wote, sasa nimepata kuwa na nguvu ya moja kwa moja.
Thank you.
Tuendelee hiki jamani, tuendelee. Mi niko hapa bado nasikiliza. Aisee, nimefurahi sana, nimefurahi kuliko maelezo. Asante sana.
Malikizi, nipe dakika 2 niombe basi kwa sababu ya hili lililotokea.
Thank you. Thank you, Marcus.
Yeah.
Na mwambie nani, nafikiri One Love ananisikia kwa ameniblock asubuhi. Mwambie nimemsamehe. Nimemsamehe One Love, ameniblock asubuhi nilipokuwa nawaambia jamani acheni hizi mambo. Lakini Mungu ametuunganisha.
Eh,
Nimewasamehe. Mimi wanasamehege kiwepesi.
Mwambie aombe.
eh,
Naomba sasa. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya umoja. Ni wewe umesema katika kitabu cha Yohana, muwe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Tunajua adui yetu anaogopa umoja huu, kwa hiyo atatumia njia zote kutuvuruga. Na sisi Bwana, tunaomba utupe nguvu ya muunganiko ambao hautatuvuruga, maana adui yetu ni mmoja, lengo letu ni mmoja, kukata kichwa cha CCM, kuondoa hawa wauaji kwenye nchi yetu, kuondoa hawa wanyang'anyi waliotufanya sisi kama vibaka kwenye nchi, waliotufanya sisi kama mateka kwenye nchi, kwenye hii nchi ya Bwana. Tunaomba neema yako ikawe na sisi, nguvu zako zikawe na sisi, mamlaka yako ikawe na sisi. Utusamehe na kuturehemu, utusaidie e Mungu, bila ya wewe hatuwezi. Tunaomba msaada wako, kama dada Leonesa alivyosema, huyu ni Mungu amefanya, hii ni nguvu ya Mungu inafanya. Namkumbuka yule dada mwingine aliwahi kusema, wanafikiri wanapigana na sisi, hawajui wanapigana na Mungu. Wanapoona wametuvuruga, kumbe ndipo Mungu unashuka na kutuunganisha tena, na umetuunganisha tena. Tunaomba neema yako tusaidie, tukaipige vita hii uliotupa, maana vita si ya kwetu, ni ya kwako, ili tukaishinde katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amin ya Rabbil alamin. Ah, powerful power.
Okay, hiyo nzuri.
Amen, amen, amen.
Nimesikia na nani nimesikia yuko chini hapo, si mama mkwe, kama naye yupo mpandishe, naye anafungua live. Yaani leo watu leo tunataka tuwavue nguo hawa UVCCM leo wote huko,
Mpandisheni na wewe mama mkwe kama hivyo.
Mama mkwe, mama mkwe njoo, mama mkwe nishamfuatilia sana kipindi ambacho nilikuwa nashindwa kuingia kwenye hizi movement na matatizo ambayo nilikuwa namuona sana.
kama na yeye yupo wapande. Yaani leo tunataka turudishe umoja wetu, majungu tuyaweke pembeni, kwa sababu hawa watu walikuwa wanajifanya wanapata pa kupumua. Hatutaki pa kupumua. Saa hizi live zote ziongee zinavyotaka, lakini mlengwa wetu na adui yetu ni CCM.
Live zote zinatakiwa ziwe on sasa hivi, au mnasemaje guys?
Adui yetu ni CCM. Yaani wewe ongea unavyotaka kwenye live, lakini utakapomkuta hosti wa ile live,
Tunaongea lugha moja.
Kama mwanzo kila mtu alikuwa
hosti wa ile live
Ngoja Sabri, ngoja Sabri.
anafungua live.
Margaret, nani mama mkwe ipo huko?
Mama mkwe, kuna mtu amesema yuko hapa, au sio?
Mwangalieni kwenye listi kama hayupo
Kaka Sama amemwona mtu mama mkwe hapo chini kwa Malkizi sijui.
Kama mama mkwe hapa, mama mkwe njoo tafadhali, tafadhali, tafadhali. Wewe ni mtu ambaye nishakuona sana mimi kwenye
tazameni. Hata wengine mnaweza na wengine mnaweza mkamtazama hata ambao sio mahosti, bonyeza tu kule ile namba kule 500 kule, mtaona majina pale.
Ya mama mkwe tumepiga sana pale. Sasa nini?
Kama yupo mnaweza mkatuambia, sio lazima atazame yeye.
Yupo kwako Malkiz, yupo kwako.
Nimemwona hapa, nimemshare kama atakuja huko mama hapa sawa.
Jamani, watu kama mwanzo
Sasa mimi nimalizie nilichokuwa nasema. Nasema hivi, nyie mahosti wote, mahosti wote,
tukiwa tuna live kama mbili au tatu, 10, 12 kama mwanzo
mahosti wote, ngoja dakika moja tunamalizia hapa, kuna sehemu nataka nitoke na mahosti wote Majestic, Malkiz, One Love, Mama Mkwe, wengine nasikia kapata tatizo Malcolm na nani yule sijui Patrice. Hebu sasa hivi yani kila live ongeeni, jiachieni mnavyotaka, jiachieni muongee mnavyotaka. Yani utakapoamua kuongea wewe hosti, utakayemkaribisha, kama utamkaribisha Trump aanze mambo yake, mwache ajiachie, lakini tuheshimu mahosti. Kwa mfano umekuja kama hapa Malkiz hataki pale kwake watu watoboane vichwa, au sio? Anataka kodi, irespect live yake, lakini adui awe CCM. Ukienda kwa nani, ila saizi tusishushane, tusipigane nyundo kwamba mamluki wewe, hapana. Ile ni mchezo wanatuchezea wale watu. Ili neno mamluki mamluki ni watu wanatuchezea. Mamluki tumwangalie katika comment, tutamjua katika comment, alafu hawajifichi. Hata tukimpandisha uongeaji wake tutaujua tu, hawafichikagi kabisa.
Tuchezeni na hiyo ili tuwaumbue hawa watu, kwa sababu mimi naongea nao wanakuja wanasema sasa hizi tunakwenda tunawazidi, mnaanza kupungua nguvu. Nguvu hatujapungua, tumepungua nguvu kwa ajili ya Mange Kimambi tu, lakini sio kwamba huku chini. Mange Kimambi alikuwa anatuboost na alikuwa anatupushi asilimia kubwa sana, kwa sababu yeye alikuwa anasababisha tunajulikana sehemu kubwa. Alikuwa akichukua vipande vyetu Mange Kimambi, kwa mfano kama hapa mna rekodi, akichukua Mange Kimambi akiweka kwenye posti yake, tulikuwa tunakwenda viral, nadhani mnajua. Akiweka Maria Sarungi tunakwenda viral, na mnajua wote hapa kwenye hizi live. Kwa hiyo hebu tuunganeni tena tuwaumbue hawa watu, maana kwenye mijadala yao wanajadili tu mifarakano yetu, ili tuone kesho wataanza na nini. Mimi nimefurahi sana. Okay jamani, asanteni sana.
Sawa sawa.
Tumsubiri na mama mkwe, mambo yaive kabisa. Labda kama kuna nani wengine mnaweza mkachangia.
Ya kwanza hivi right.
Waweke kuwazomea basi, kama wajue kwamba leo tumepatana.
Haya, piga makombolera, weka makombolera.
Sasa mi siwezi kupiga kwa sababu simu zangu zote mbili na
Basi ngoja ngoja
Acha nipige mimi, acha nipige mimi Malkiz.
Mimi hapa napiga.
ngoja
Acha nichape mimi.
Ana Marcus anasema anapiga
niweke mimi huku.
Na kitu nataka
huko.
Ah, okay.
nimwambie kama kabla hajashuka. Sasa hivi tumeshaungana, Mungu ametuunganisha. Kwa hiyo yeyote ambaye
Natokea kwa Sabrina Zingoa.
live ili tuiteke TikTok kama mwanzo. Mwanzo mtu ulikuwa ukiingia TikTok unakuta ni live za ukombozi kama 10. TikTok nzima ilikuwa ina live za ukombozi zetu. Kwa hiyo naombeni jamani, tuiteke TikTok kama mwanzo. Ni hayo tu nilitaka niongee.
Ni kweli, ni kweli
Thank you.
Jambo hapo.
wametushusha sana sasa hivi wanatumia
Kufanya vitu kama hivyo tuzike ego zetu, kwa sababu vita kubwa ni moja tu. Hizi vita nyingine ndogo ndogo zipo tu, huwezi ukagombana na familia yako, unaona bwana, ukafocus na ugomvi mdogo mdogo, labda sijui ndugu yako kachukua viatu vyako, hiyo vitu vidogo sana. Kwa hiyo ni kitu kizuri, ila tu way forward ni kwamba katika lengo letu moja, katika vita yetu kubwa, tunaweza tukatofautiana idea. Ieleweke, kutofautiana idea sio kwamba hatuna lengo moja la ukombozi. Wote tunataka ukombozi, lakini tunaweza tukapingana method, njia gani itatupa mafanikio bora. Hicho ni kitu cha kawaida kabisa. Yaani wote tunataka tuiondoe serikali hii, lakini mimi nadhani tungepita njia hii tungefika upesi, na mwingine anasema tukipita huku tungefika upesi zaidi. Ikitokea msuguano wa aina hivyo, tusirudi nyuma kunyosheana vidole tukasahau hichi kitu chetu. Inabidi watu wote tumgeukie yule yote mwingine atakayeona kupingwa kwa hoja ni kututoa mchezoni. Mimi nachoshauri ni kwamba dunia hii imejengwa na hoja tofauti, na msuguano wa hoja ni kitu bora, kwa sababu tutapata hoja bora zaidi na tunatafuta hoja nzuri zaidi. Hoja zote ni nzuri, lakini tunatafuta hoja ambayo itatupa ushindi wa lengo letu. Kwa hiyo tuzingatie hilo kwamba katika kutoa hoja kwetu tutatofautiana tu, tuwe na uvumilivu ili tusitoke mchezoni katika lile goli kubwa kabisa. Lengo kubwa ni kuitoa serikali. Kwa hiyo mtu ukiona anakwambia bwana, mimi nataka labda serikali ya mpito kwanza, hapana, katiba ndio kwanza. Isifikie stage tukazozana kiasi kwamba kuitana majina au kudharauliana. Ni hilo nitakuongezea, asante.
Thank you so much. Dion,
kabisa Duda.
basi.